Kufuatia tangazo lililotolewa tarehe 14 Agosti mwaka 2024 kuwa ugonjwa wa homa ya nyani au Mpox ni dharura ya afya ya umma duniani, shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema linahitaji dola milioni 87.4 kwa kipindi cha miezi 6 ijayo kuanzia mwezi Septemba ili kushirikiana na serikali, washirika na wadau wengine kudhibiti mlipuko wa sasa wa Mpox. Taarifa ya WHO iliyotolewa Geneva, Uswizi, inasema fedha zitatumika kwenye utekelezaji wa shughuli muhimu zilizoainishwa kwenye mpango mkakati wa kimataifa wa kujitayarisha na kukabiliana na hali hiyo au kiufupi SPRP, ambapo unazingatia ufuatiliaji, utafiti, tiba na uhamasishaji kwa jamii. Fedha hizo zitatumika katika makao makuu ya WHO, ofisi za kikanda na kitaifa, na zitasaidia kuendesha shughuli za mwitikio, kutoa msaada wa kiufundi na kuendesha shughuli za kila siku ikiwemo usambazaji wa vifaa tiba. WHO inatoa wito kwa wafadhili kufadhili haraka kiwango hicho cha fedha kilichoombwa kikamilifu ili kuwezesha mwitikio wa Mpox na kuzuia kuenea zaidi kwa ugonjwa huo na kuwalinda walio hatarini zaidi.